Kilimo ndio maisha kwa wakazi hawa wa Busokelo, ambapo wanategemea barabara kusafirisha mazao kupeleka sokoni. Wakazi hawa wanaishukuru serikali kwa kuwakumbuka kwa kutengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami, ambapo itawasaidia katika kuongeza uchumi wao.
Barabara kwa kweli ya kutoka Katumba kwenda Mwakaleli imekuwa imetusumbua kwa muda mrefu sana. Kipindi cha masika inasumbua na ukizingatia, lakini barabara ina uchumi.
Kwanza tutanufaika sana na mazao yetu, tutasafirisha kwa uhuru. Pia nauli tulikuwa tunapigwa sana kwa moja kwenye gari, utakuta kwenda Busokelo walikuwa nasema 4,000, yawezekana ikapungua bei.
Hata si wakina mama wajawazito, unashangaa umekwama, labda umekwamia njiani kwa sababu ya barabara.
Katika kikao cha robo tatu ya mwaka cha baraza la madiwani halmashauri ya Busokelo, wamempongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiunganisha wilaya ya Rungwe katika mtandao wa barabara, kwani hatua hiyo itachochea maendeleo ya wilaya.
Kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii, na barabara hii tumeisubiri kwa miaka mingi, na wanufaika wakubwa ni sisi Busokelo. Sisi ndo tunaoenda kule kila mara na kurudi. Kwa hiyo ukiangalia Busokelo ndo tunanufaika zaidi kuliko hata Rungwe ikiwezekana.
Utawakuta wanalalamika kwa sababu ya kupitiwa maeneo yale. Hata hizi barabara tunazopita zilikuwa maeneo ya watu. Ndio hivyo vinavyokwenda, ndio mwendo wa maendeleo.
Katika kikao hichi cha baraza la madiwani Busokelo, mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Aniu anasema serikali kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA imetenga fedha kwa ajili ya kukarabati barabara zote zilizoharibika kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini.
Na kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini, yani TARURA, pamoja na wale wa TANROADS wanafanya tathmini hivi sasa na wako katika hatua za mwisho, lakini pia wamekushaomba fedha serikalini ili kuweza kukarabati miundombinu hii ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali, lakini katika shughuli zao pia za kijamii.
Ujenzi wa barabara hii kutoka Katumba Lupaso hadi Tukuyu utachukua miaka 3 hadi kukamilika kwake.